Kabla ya Yesu Kristo, kabla ya ujio wa Yesu Kristo, kabla Yesu hajaanza kufanya kazi, kuna mtu ambaye alikuwa ametumwa mbele yake. Na huyu mtu kila mmoja tunamfahamu kwamba ni Yohana Mbatizaji. Na Yohana Mbatizaji ndiye anayeweza kutuambia habari za yeye ambaye Israeli walikuwa wanatumaini naye. Huyo Yohana ndo anaweza kutuambia kwamba huyu ni nani. Wayahudi walihangaika sana kwa sababu waliona Yohana akibatiza. Kwao sasa makuhani wakawa hawaelewielewi, wakawa wametuma watu waulize, hivi we Yohana ni nani? Sasa sikia, Yohana anashuhudia, anawaambia. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 19, anasema, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, yani Yohana Mbatizaji, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe hu nani? Naye alikiri, wala hakukana. Alikiri kwamba mimi siye Kristo wanayemtegemea kwamba aje, mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nani basi, uwe Eliya wewe? Akasema, mimi siye. We u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? Wakamuuliza kwamba wewe ni nani? Mstari wa 23 akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Wao nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo, wakamuuliza ya kwamba mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohana akajibu akisema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua, ndiye ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Kwa hiyo Yohana akamwambia kwanza, akasema mimi ni yule ambaye niliandikiwa, sikuja hivi hivi, bali niliandikiwa na nabii Isaya kwamba ni mtu aliaye kutoka nyikani. Unaona? Kwa hiyo akawaambia kwamba mimi nimekuja kutimiza unabii wa nabii Isaya ambao aliandika. Kwa hiyo tutakwenda katika kitabu cha nabii Isaya ili tuweze kujua huyu ndugu ni Yohana Mbatizaji aliandikwaje, kwa sababu huyu Yohana Mbatizaji ndo atakaye tuambia Yesu Kristo ni nani, kwa sababu ndiye ametumwa mbele yake atengeneze njia. Haya, twende katika kitabu cha Isaya. Zamani za kale, miaka 700 kabla hata Yesu Kristo hajaja, Yohana alitabiriwaje? Aliandikwaje? Kwa tukisoma katika kitabu cha nabii Isaya, kwa sababu hata Isaya hakujua hata huyu mtu anayemwandika atakuwa ni nani. Kwa alipewa ufunuo akaandika. Isaya sura ya 40, Isaya sura ya 40 mstari wa 3 hadi wa 5. Kule tumeona kabisa Yohana anawaambia kwamba mimi ni mtu ambaye nimeandikiwa na nabii Isaya kwamba ni mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Sasa sikia Isaya alivyomwandika Yohana. Isaya 40 mstari wa 3. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni, nyosheni, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kwa hiyo huyu mtu anayelia kutoka jangwani Sauti inayosikika kutoka jangwani, anaandaa kulingana na Isaya alivyofunuliwa, anaandaa njia ya Bwana. Na Bwana nani? Bwana Mungu wetu. Anaandaa njia kuu kwa ajili ya Mungu wetu. Kwa hiyo Isaya anaona mtu yuko nyikani analia, anaandaa njia kwa ajili ya Mungu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka na palipo paruza patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Kwa hiyo baada ya Yohana kunyosha mapito, utukufu wa Bwana utafunuliwa na wote wenye mwili watauona pamoja. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Yohana anatengeneza njia kulingana na Isaya miaka 700 amesema kwamba atatengeneza njia kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Bwana Mungu. Kwa hiyo na maana Yohana kuambia wale makuhani na Walawi kwamba msiwe na mtabu kujua mimi ni nani, nendeni mkasome sehemu ambayo Isaya alisema kwamba tazama ni sauti ya mtu aliaye nyikani, aitengeneze njia ya Bwana Mungu wetu. Na baada ya huyo mtu kumaliza, utukufu wa Bwana Mungu utaonekana na kila mwenye mwili atauona huo utukufu. Ndio maana Yohana anasema yeye ajaye nyuma yangu ni mkuu kuliko mimi, nami sistahili kulegeza hata kamba ya kiatu chake. Kwa hiyo Yohana ndo anaweza akatuambia kwamba huyu ambaye anakuja ni nani, kwa sababu ametumwa. Kwa mfano, nitoe mfano, rais sawa, kabla hajaja labda mkoani, anatuma mjumbe kwa ajili ya kuandaa sehemu ambayo atafanyia mkutano. Anatuma watu kuandaa watu, anatuma mjumbe kwa ajili ya kuandaa watu pale kwa ajili ya kumpokea na kumlaki na kumsikiliza yale ambayo atakuwa nayo, na anaandaa sehemu ambapo labda atalala atakapofikia na kila kitu, hoteli au niseme sehemu ambayo huyo kiongozi atafikia pale. Kwa hiyo huyo mjumbe akifika mkoani, inawezekana watu hawamjui yule ambaye atakayekuja, lakini yule mjumbe anamfahamu, na yule rais atakapokuwa ameshafika pale, yule mjumbe ndiye anayeweza kuwa na mamlaka ya kuambia kwamba watu, jamani, maandalizi yote ambayo nilikuwa nafanya yalikuwa kwa ajili ya huyu mkuu anayekuja. Kwa hiyo huyo mjumbe ndo ana mamlaka ya kumpoint kwetu. Hao watu ambao wako katika mkoa ule hawana uwezo wa kumfikia kule rais alipo, labda kujua amefika wapi, msafara wake umefika wapi, ila wanaweza kumtumia huyo mjumbe kujua kwamba hivi rais tunayemsubiria amefika wapi, huyo rais yuko wapi. Yule mjumbe anaweza akamwambia kwamba rais amefika labda sehemu fulani, ndo anakaribia kuja. Kwa hiyo akikaribia kuja au akafika kabisa, atawaambia kabisa watu, simameni, fanya haraka, weka vigelegele. Yani yeye ndiye atakayekuwa anachochea moto, kwa sababu anajua njia zote ambazo yeye rais atakuja. Na huyo mjumbe ni mdogo sana kwa nani? Kwa yule rais. Ndio maana Yohana akawa anasema Huyu ajaye sistahili hata kulegeza kamba ya kiatu chake. Kwa hiyo Yohana ndiye anaweza kutuambia, na unaona point aliyosema, ameambia makuhani, mimi sio Elia, mimi sio nabii yule, mimi sio Kristo, ila nimeandikiwa katika Isaya, ni mtu aliaye nyikani, yanyosheni mapito ya Mungu wetu anakuja. Na huyu atakapomaliza, utukufu wa Bwana utaonekana na kila mwenye mwili atauona. Na tumsikie kitabu kingine ambacho kimemtabiri ujio wa Yohana, Malaki sura ya 3 mstari wa 1. Neno linasema, angalieni namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Nani anaongea hapa? Bwana ndiye anayeongea. Angalieni namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo unaona kule Isaya anasema baada ya mjumbe yule utukufu wa Bwana utafunuliwa. Utukufu wa Bwana utafunuliwa. Huku anasema katika Malaki sura ya 3 mstari wa 1, angalieni namtuma mjumbe wangu. Mjumbe ni nani? Naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo Yohana anakuja kutengeneza njia ya Bwana. Tena hapo ametuongezea, anasema mjumbe wa agano mnayemfurahia. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wanasubiria huyo mjumbe haje, ambaye inaonekana kwamba ni Bwana. Isaya anasema utukufu wa Bwana utafunuliwa na kila mwenye mwili atauona. Kwa hiyo Yohana anaitengeneza njia kwa ajili ya Bwana Mungu, kwa ajili ya Mungu, kwa sababu hapa katika Agano la Kale hakuna sehemu inasema Yohana anatengeneza njia kwa ajili ya nabii mwingine aje. Sifa ni kwamba ni kwa ajili ya Bwana Mungu ambaye atakuja na utukufu wake utafunuliwa na kila mmoja atauona. Kwa yeye atakayekuja ndani yake, atakayekuja ni Bwana Mungu. Sasa Yohana zaidi sana anaendelea kutufunulia kwamba huyu anayekuja ni nani zaidi. Yohana alichofanya, alianza kazi yake. Yohana ilikuwa ni kupoint, yani kuwaelekeza watu kwa yeye yule. Sasa Yesu alipokuja akapita mbele ya Yohana, Yohana alimtambulishaje kwa watu? Soma sura ya kwanza Yohana mstari wa 29. Siku ya pili yake hamuona Yesu, yani Yohana Mbatizaji hamuona Yesu anakuja kwake, akasema. Sasa Yohana akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu, wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndio maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama ua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Sasa hapa kuna vitu viwili. Yohana ameelezea kwamba huyu ndiye niliyekuwa nikisema kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa kabla yangu. Yaani kabla Yohana hajazaliwa, huyu alikuwepo hata kabla yake. Sawa, anakuja nyuma yake, lakini alikuwepo kabla yake. Na anamshuhudia kwamba huyu ni mwana kondoo wa Mungu. Moja, title la kwanza. Ya pili, anashuhudia kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Kwa hizi title, haya majina ndiyo Yohana alitupa tumuite Yesu, mwana wa Mungu na mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu. Kwa Yohana alikuwa na point kwake. Unaona, tena siku ya pili nyingine anasema, tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake, akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wawili wakasikia akinena, wakamfuata Yesu. Kwa hiyo Yohana alikuwa na wanafunzi. Alipomwona Yesu akitembea, akapoint, akanyoshea kidole akisema, tazama yeye yule, yule ndiye mwana kondoo wa Mungu. Kwa hiyo maana wale wanafunzi wake Yohana Mbatizaji wakamwacha Yohana wakaenda wakamfuata Yesu. Kwa hiyo ndo kile ambacho Yohana alikuwa ametumwa, yani kuelekeza watu kwa Yesu. Na watu wote wanatakiwa wajue kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu Kristo ni mwana kondoo wa Mungu. Kwa hiyo leo tunatakiwa tujue, licha ya kwamba Isaya anasema kwamba Mungu hatakuja baada ya yeye yule apazae sauti. Sasa tunaona ni Yesu. Lakini yeye apazae sauti amepewa title, amepewa majina ambayo anatakiwa aitwe yeye ambaye ndiye utukufu wa Mungu unaofunuliwa, ambao kila mwenye mwili atauona atakapokuja. Ni kwamba huo utukufu ni Yesu Kristo, na huo utukufu ambao nabii Isaya alisema na Yohana anashuhudia kwamba ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu, ni mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo katika Agano la Kale tunaona Bwana Mungu ndiye anakuja, lakini Agano Jipya tunaona kabisa huyo Mungu anashuka kama mwana wa Mungu, na ni mwana wa Mungu kweli kweli, atokaye kwa Mungu, atokaye kwa Baba. Kwa hiyo hadi sasa Yesu Kristo ni mwana kondoo wa Mungu, pia ni mwana wa Mungu.
Kwa ana majina mawili, mwana kondoo wa Mungu na mwana wa Mungu. Mwana kondoo wa Mungu ni kazi ambayo Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya kuwaokoa watu katika dhambi yao. Mwana wa Mungu ni ile asili yake Yesu Kristo na Baba, kwamba ametoka kwa Baba. Yeye hana asili moja na Baba, ndo maana ni mwana wa Mungu. Ametoka kwa Baba, ndo maana anaitwa mwana wa Mungu. Alikuwepo. Ndo maana Yesu Kristo tunakuja kuona, tunaanza kumfahamu kulingana na watu wanavyomshuhudia yeye ni nani. Kwa hiyo ina maana Yesu Kristo baada ya kuhubiri Injili huku na kule, wakafika sehemu akawauliza wanafunzi wake, akasema kitabu cha Mathayo sura 16:13, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani? 14 Wakasema, wengine unena huu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nyinyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Sasa akawageuzia kibao. Kama watu wanasema hivyo, Yohana, Eliya, Yeremia, sasa nyinyi ambao mko pamoja nami wanafunzi, mnasema mimi ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huo nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo sasa hapa tunaona kati ya title ambazo amemwambia kwamba wanakuita nabii, wanakuita nani, lakini Petro anafunuliwa na Baba wa mbinguni kwamba huyu aliyesimama mbele yako ni mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu anakubali hiyo, anakubaliana hiyo, wala akusema kwamba mimi ni nabii au ni Yohana au Yeremia, bali alikubali hilo jina la mwana wa Mungu. Je, wewe nakuuliza, Yesu Kristo ni nani? Yesu Kristo ni nani? Kwa hiyo tumeona maandiko ndio yanayomfunua Torati na Agano la Kale, kwa sababu amefunuliwa kule kabla hajaja. Kwa sababu yeye akuja akijitangaza kwamba yeye mimi ni nabii. Yesu hakutaka wamjue kisura, kimaumbile au kimiujiza. Alikuwa anataka wamjue ni jinsi gani alivyofunuliwa, na alivyofunuliwa ndo yeye yule. Tunaona katika Isaya kwamba ni utukufu wa Mungu utafunuliwa, nao wenye mwili watauona. Swali ninakuachia, Yesu Kristo wamnena kuwa ni nani? Neema na amani zitokazo kwa Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo zikae pamoja nanyi sasa na hata milele. Amina.